Karibu tena Pop Recaps, na leo niko na story inayomhusu kijana aliyebaki peke yake nyumbani baada ya familia yake kuhama, akiona ni kama nafasi ya uhuru usio na mipaka. Lakini maisha yake yanageuka ghafla pale mgeni asiyetarajiwa anapowasili na kuvuruga kabisa utaratibu wa wavulana hao. Kila kitu kinaanza na Baek akiaga familia yake. Inagundulika kuwa baba yake anapandishwa cheo kazini na kwa sababu hiyo wote wanahama wakimwacha peke yake nyumbani. Kabla ya kuondoka, mama yake anarudia mambo ya kawaida: atoe taka, asiwache taa zimewashwa, ale vizuri na asifanye mahali hapo kuwa fujo. Wakati huo huo, Baek anaigiza kana kwamba ana huzuni kwa kubaki peke yake. Anawaharakisha familia yake wasikose ndege na hata anaenda nao hadi kwenye gari. Anawaaga kwa mkono huku akiondoka, na mara tu wanapopotea uso wake unabadilika. Anaanza kucheza na kusherehekea kana kwamba hatimaye hakuna anayemzuia. Anakimbia kurudi nyumbani na kuanza kula na kunywa kila kitu. Pia anatupa nguo sakafuni bila kujali hata kidogo, mpaka mahali hapo panageuka kama dampo la taka. Na hata hivyo bado anajiaminisha kwamba nyumba iko safi kabisa. Baada ya hapo, anawapigia marafiki zake waje kumpa kampuni. Wanawasili mmoja baada ya mwingine mpaka wanakuwa watano na wanajipanga kana kwamba wao ndio wamiliki. Wanaanza na PlayStation, poka na televisheni huku wakiendelea kula na kunywa bila kusimama. Katikati ya hali hiyo, Baek anajifanya hana hatia. Anajitangaza kuwa mwanaume wa nyumba na anajichukulia kuku kana kwamba ni haki yake ya msingi. Wengine wanamwacha afanye hivyo, ingawa wanashangazwa kidogo na ujasiri wake. Akiwa bado anakula, anatoa habari aliyosikia kutoka kwa mama yake. Mtoto wa rafiki yake anakuja kutoka Marekani na hana mahali pa kukaa, hivyo kwa muda ataishia kuishi pamoja nao mpaka apate sehemu nyingine. Hapo ndipo tatizo linaanza, kwa sababu wote wanagundua kuwa hakuna chumba cha ziada. Wanamuuliza anapanga kumweka wapi, na badala ya kulegeza msimamo, Baek anaingia katika hali ya ubosi na kuweka wazi kwamba yeye atabaki na chumba pekee anachokiona hakigusiki. Hilo linawasha mabishano na linageuka kuwa ugomvi kwa sababu kila mmoja anataka nafasi yake binafsi. Baek anajaribu kuwazuia kwa kuwakumbusha kwamba hata hawalipi kodi, lakini vurugu inaendelea kuongezeka.
Wakati huo, mmoja wa wavulana anatoka chumbani akiwa amekasirika kwa kelele na anaweka wazi kwamba anahitaji kulala. Hata hivyo, hakuna anayepunguza na mabishano yanaendelea kwa kusukumana na kuvutana mpaka ghafla kengele ya mlango inalia. Kwa sekunde moja wanafikiri tayari amefika yule mpya atakayehama kuja kuishi. Hivyo wanaenda haraka kufungua, lakini wanakutana na jirani anayeuliza kama kuna mtu amepotea eneo hilo. Wanamfungia haraka na kurudi sebuleni kana kwamba hakuna kilichotokea. Na mbaya zaidi, hata hawakumbuki tena vizuri kwa nini walikuwa wanabishana. Baek akiwa ameshiba na bila hatia yoyote, anasisimka na kupendekeza waendelee kula tena, kana kwamba hilo linathibitisha kwamba mwishowe wao ni marafiki wa kweli. Kisha wanarudi kwenye mada ya mgeni. Baek anasema mama yake alimwambia anaitwa Alex, ni Mkorea, lakini alizaliwa na kukulia Marekani. Wote wanafikiri ingekuwa bora ashare chumba na mtu mwenye tabia inayofanana, ingawa mtu pekee mwenye namba ya Alex ni Baek. Wanapoangalia WhatsApp, kwanza wanaona picha za paka na wanavunjika moyo kana kwamba hilo linaharibu picha waliokuwa wamejijengea, lakini baadaye zinaonekana picha nyingi pamoja na wasichana, na mara moja Baek anasisimka na kuamua kwamba Alex angeweza kukaa naye. Mmoja wa wavulana anaingilia mara moja akisema chumba chake ni kikubwa zaidi, hivyo kinapaswa kuwa chake, na hapo hapo kengele ya mlango inalia tena. Mmoja anaenda kufungua akiwa na uhakika, lakini anaganda anapomwona msichana mzuri sana upande wa pili akijitambulisha kama Alex. Akiwa kwenye mshtuko, anaitikia vibaya na kufunga mlango ghafla. Alex akishangazwa na mapokezi hayo anagonga tena. Safari hii wanafungua wote na wanamuona akiingia na sanduku lake kana kwamba kila kitu tayari kimepangwa. Kundi linabaki limechanganyikiwa kabisa bila kuelewa kinachoendelea mpaka Alex anafafanua kwamba amekuja kukaa pamoja nao. Ndipo Baek anatambua, anakumbuka kwamba mama yake alipomwamsha alimwambia binti wa rafiki yake kutoka Marekani angekuja kuishi hapo kwa muda, na ndiyo maana alimuomba asafishe nyumba kabla hajafika. Alex anacheka kwa mkanganyiko huo kwa sababu yeye pia alifikiri angekutana na mvulana na mambo yanaishia kuwa tofauti. Anajitambulisha tena, anathibitisha kuwa ni Mkorea na kwamba atakaa pamoja nao. Baek anakuwa na wasiwasi, anajitambulisha pamoja na wengine na anaweka wazi kwamba wao ni wavulana watano wanaoishi hapo, hivyo haoni inafaa yeye akae katika nyumba hiyo.
Hata hivyo, Alex anachukulia kwa utulivu na anahakikisha kwamba halimsumbui. Hata anaonekana kufurahia wazo la kuishi pamoja na wavulana watano wa umri wake kwa sababu anaamini wataelewana. Baek anasisitiza kwamba lazima aondoke, lakini Alex anamrudishia hoja kwa kile anachoona kama deni la kimaadili, akimaanisha kwamba kama mama yake aliingilia jambo hili, basi yeye pia lazima akubali matokeo yake. Baek anashikilia nafasi yake kama kiongozi wa nyumba na anataka uamuzi wake uwe wa mwisho. Hivyo anampigia mama yake kwa kujiamini mpaka anarudi akiwa na uso uliobadilika. Hapo anakubali bila majivuno kwamba mama yake ameweka sharti wazi: kama Alex atabaki, basi marafiki zake wote lazima waondoke nyumbani. Hilo likiwa mezani, wavulana wanajaribu kulitatua kadiri wanavyoweza na wanaamua kurusha sarafu kuamua kama Alex atabaki au ataondoka. Baadaye wanafanya kama mkutano mdogo kujadili, huku Alex akijitenga akisikia mziki mpaka wamalize. Tatizo ni kwamba hali ya kutokujua inawashinda na hakuna anayefaulu kuamua kweli. Hivyo mwishowe wanaacha mada hiyo na kukubaliana kuiahirisha hadi siku inayofuata. Baadaye Alex anauliza kuhusu chumba chake na wote wanatazamana kwa sababu inaonekana wazi kwamba mtu lazima ampe nafasi yake. Mwishowe Baek anaachia chumba chake na anajipanga katika chumba cha mmoja wa wavulana, bado akiwa amekasirishwa na jinsi mambo yalivyotokea. Usiku ukiwa umeingia, Alex anamuomba Sang dawa ya meno na yeye anaitikia kana kwamba atashughulikia, ingawa yeye anaweka wazi kwamba anaweza kujitatulia mwenyewe. Kisha anaondoka na anaporudi usiku, mvulana huyo anaanza kuwa na wasiwasi na anaangalia kama kweli alitoka nyumbani. Wakati huo anamuona akirudi akifuatwa na jirani na pia anasikia sauti ya paka. Hivyo anakaribia kuangalia ingawa hapati chochote. Anapogeuka anagongana na mtu na anaogopa sana. Inageuka kuwa ni yule mvulana yule anayejitahidi kutuliza hali, na baada ya hapo wote wanarudi. Alex anaingia chumbani kwake na kwenda kulala. Asubuhi iliyofuata Alex anaamka mapema na kuandaa kifungua kinywa, kisha anawaita wote wale, na wanapofika wanashangazwa na alichofanya. Wanakula kwa hamu na kwa ishara hiyo wanaishia kukubali abakie nyumbani. Baadaye Beka anaanza kutoa vitu vyake katika chumba alichoacha, na wakati huo huo Alex anapanga vitu vyake na kutandika kitanda. Katikati ya hayo, Beka anavutiwa na viatu alivyo navyo. Usiku huo wanakula pamoja na huku wakitumia muda pamoja, wanaanza kusimulia uzoefu wao. Alex anauliza kila mmoja anasomea nini na mmoja baada ya mwingine wanaeleza. Miongoni mwao kuna mtu anayejihusisha na filamu, mwingine sanaa, na Alex anaonekana kufurahia kwa dhati hali hiyo. Kisha anasema kwamba anasomea uhandisi wa mitambo. Hapo wavulana wanashangaa kwa sababu wanaona kama ni taaluma nzito kwa msichana. Na Seun ambaye pia anasomea hiyo hiyo anakasirika na kauli hiyo na anaondoka. Baadaye Alex anaonekana akijaribu kuzoea chakula cha Kikorea, hasa pilipili kali. Baadaye anaenda kunywa maji, lakini kwa bahati mbaya anakunywa juisi ya tangawizi kutoka kwenye chupa na anaipuliza ghafla, akimnyunyuzia Zeung. Beka anacheka. Alex anajaribu kuomba msamaha mara moja na yeye hajibu kwa maneno, bali anamkabidhi maji ili apate nafuu. Asubuhi inayofuata Alex anapoamka anakuta nyumba ikiwa fujo kabisa. Beka amelala kwenye sofa, kuna chakula kimemwagika sakafuni, bafu ni chafu, harufu ni mbaya na nguo zilizokusanyika tayari zinaonekana kuwa tatizo kubwa. Kwa hali hiyo anahisi kizunguzungu. Usiku huo anajaribu kupumzika chumbani kwake, lakini kelele za wengine zinamzuia. Anapotoka anawakuta wakicheza PlayStation na anaonyesha kwamba kufanya kelele muda huo ni tatizo. Beka anapuuza kwa sababu kwake bado ni mapema, lakini Seun anasimama, anang'oa umeme na anaweka wazi kwamba anataka kulala kwa sababu ana darasa asubuhi. Kisha pia anamwambia Alex kwamba kuishi nao kwa hali hiyo kunakuwa vigumu. Kwa yote hayo, Alex anahisi anapitia wakati mgumu. Siku inayofuata anaandika barua yenye sheria na wanawaamsha wazifuate. Hata hivyo, bado wamechoka kwa usingizi na wanalalamika kuhusu muda, wakisisitiza kwamba ni saa 1 tu asubuhi. Wanaposoma wanaona Alex anataka nyumba iwe safi muda wote, wasilale mchana na wasifanye kelele usiku. Hata hivyo wanapinga na wanaandaa kura kuamua kama watafuata au la. Baadaye wote wanarudi vyumbani kuendelea kulala, lakini Alex anabaki akiwa na mawazo mengi. Katikati ya hali hiyo anakutana macho na Seun na mazingira yanakuwa ya ajabu, karibu ya kimapenzi. Sanji anawaona hivyo, anahisi mambo tofauti na anajificha wasimtambue. Siku inayofuata Alex bado yuko kwenye mshtuko na hawezi kuacha kufikiria yaliyotokea usiku uliopita. Pia anashangaa kuona Seun akitumia siku akiwa mwenye mawazo. Baek anakaa karibu, anawasha televisheni na ghafla linaonekana tukio la kimapenzi kutoka kwenye filamu. Anajaribu kupunguza uzito wa jambo hilo na kulifanya lionekane la kawaida, lakini Alex anakuwa na wasiwasi, anafikiri yote yanamhusu na anaondoka haraka. Baek anabaki amechanganyikiwa na mabadiliko hayo ya ghafla. Kuanzia hapo, Alex anajaribu kumkwepa kila inapowezekana. Hata hivyo, kila anapomuona anakuwa na wasiwasi zaidi, anarudi Haraka chumbani kwake na anaishia kuhisi aibu. Kwa upande mwingine, Siun haachi kumfikiria Alex na anazama sana kwenye mawazo yake kiasi kwamba Baek anapokaa karibu, Siun anaonekana kuzungumza peke yake na hata Baek anashangaa. Muda mfupi baadaye, Alex anakuwa amevunjika moyo na karibu hasemi chochote mpaka Kim anamkaribia na kumwalika kucheza. Wakati huo anachangamka, hivyo anakubali na kucheza kwa furaha, ingawa Siun anawatazama kwa mbali na anaonekana kuwa na wivu. Wanapomaliza, Kim anamwomba Alex amsaidie kuchagua zawadi kwa msichana anayempenda. Alex anaanza kufikiria na wakati huo anatambua kwamba mmoja wa kundi anaelewa vibaya hali hiyo na anaamini zawadi ni kwa ajili yake kwa sababu ya mapenzi. Kisha Alex anatoka, anawaeleza wote na bado anaweka wazi kwamba hakuna jambo lolote la ajabu kati yao. Baadaye Alex anamtoa Kim pembeni ili wazungumze vizuri na yeye anamuonyesha mkufu alioununua kwa msichana anayempenda. Alex anadhani jambo fulani, lakini mara moja inaeleweka kwamba Kim anampenda msichana wa chuo kikuu na si yeye. Zaidi ya hayo, anasema tayari anatambua kile Alex anachohisi kwa Siun na anaondoka. Alex anabaki ameshangazwa na wazo hilo, na wakati anajaribu kulikana kwa sauti, Siun anasikia. Hata hivyo hafanyi drama, anasema tu aingie ndani ya nyumba na asibaki peke yake nje. Alex anahisi aibu na anajaribu kujieleza, lakini Siun anaingia ndani na kumwacha nyuma.